Wazazi na jamii kwa ujumla, halmashauri ya mji wa Nanyamba wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara wametakiwa kuacha tabia kumaliza kesi mbalimbali za ukatili wa kijinsia wao wenyewe, badala yake watoe taarifa kwa vyombo vya dola ili watuhumiwa waweze kuchukuliwa hatua. Wito huo umetolewa leo katika maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani kwa halmashauri ya Nanyamba, ambapo mgeni rasmi katika maadhimisho hayo alikuwa mbunge wa jimbo hilo Abdalla Chikota.
Kila mtu hapa anahusika na hatua za kuchukua ili kupunguza malalamiko haya. Na matukio kama ya ukatili sio kwamba kwetu hapa hayapo. Tumeambiwa kwamba dawati la ustawi wa jamii kuna kesi takribani 118 zimeripotiwa. Hizo si chache. Kuna matukio ya ukatili kwa watoto wa kike na wanawake, na kuna masuala ya mimba za utotoni, ndoa za utotoni. Hayo yapo katika jamii yetu. Kwa hiyo tukitoka hapa, kila mtu kwa nafasi yake ana nafasi ya kuchukua ili kuhakikisha hayo mambo hayapo, kwa sababu madhumuni makubwa ya sherehe kama hizi ni kuimarisha mifumo ya kijamii. Lakini lengo la pili kwenye shughuli kama hizi ni kuelimisha na kukemea kwamba hayo mambo yasitokee tena kwenye jamii, na akitokea basi yasifumbiwe macho, yaripotiwe. Kuna mtindo, mimba za utotoni zimetokea, basi wazazi wasema tuyamalize. Sasa tukimchukulia huyu mvulana, kitakachozaliwa atahudumiwa na nani? Kitakachozaliwa atahudumiwa na serikali. Ila yule kijana aliyempa mimba mwanafunzi au mtoto ambaye hastahili kushika mimba achukuliwe hatua. Kwa wazazi, tupunguze mtindo wa kumalizana wenyewe kwa wenyewe, tukatoe ushahidi kwenye vyombo vyetu vya dola ili wale wachache ambao wanaendelea na tabia hiyo waweze kuchukuliwa hatua.
Aidha, mbunge Chikota amewataka walimu kutengeneza usawa kwa wanafunzi na kuondoa ubaguzi katika masomo na kusema kuwa kila mwanafunzi anaweza kusoma masomo yoyote bila kujali jinsia yake.
Sasa hili sio kwa ngazi ya juu, kama nilivyosema, kila mtu ana mambo ya kufanya, ana nafasi ya kufanya kwenye level ya taasisi anayoongoza. Kwa walimu hapa, walimu wapo wengi shuleni, tutoe nafasi sawa kwa wavulana na wasichana, lakini vile vile tusiwe na ubaguzi wakati wa kufundisha kwamba masomo fulani ya sayansi ni watoto wa kiume na haya ya arts ni ya wasichana. Hapana, ubongo wa binadamu haukuundwa kwa aina hiyo. Mtoto wa kike anaweza kufanya vizuri masomo ya sayansi, na huo ushahidi upo. Tunao mainjinia, tunao madaktari na tunao marubani wa kike. Kwa hiyo walimu wenzangu, tusio na ubaguzi madarasani.
Maadhimisho hayo yameambatana na ugawaji wa taulo za kike kwa shule za msingi na sekondari za halmashauri hiyo ili ziweze kuwasitiri wanafunzi wa kike, ambapo baadhi ya walimu wa shule hizo wamenena namna ambavyo zitawasaidia wanafunzi wao.
Naitwa Mwalimu Zita Mhambati, natoka shule ya msingi Chihanga, kata ya Mlima, ambapo ipo shule ya sekondari ya Mlima. Leo nimekuja huku kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Mimi binafsi na wanawake wenzangu tumeipokea kwa furaha siku hii kwa sababu inatusaidia kuona thamani ya mwanamke kuanzia chini, nafasi ya kata, halmashauri, mkoa mpaka nchi nzima na dunia kwa ujumla. Tunashukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Mungu ametujalia tumepata kiasi kidogo kutoka kwa wadhamini wetu, wametupatia taulo za kike ambazo zitatusaidia katika kuwapatia wanafunzi wetu wa kike waliopo katika kata yote ya Mlima, sekondari ya Mlima na shule za msingi zinazounda kata ya Mlima. Tunashukuru Mungu kwa hilo na tunaomba wahisani wetu waendelee kuwa na moyo huo huo wa kumthamini kuanzia binti mdogo anayezaliwa leo, anayekuwa, hata yule mwanamke aliye nyumbani, ili waweze kutafuta namna mbalimbali, taasisi za kuweza kumsaidia mwanamke na kumuinua kiuchumi kuanzia mwanamke mmoja mmoja, Wanawake katika vikundi na taifa zima kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Mwalimu Dawa Japhet Mwamboneke, ni mwalimu wa sekondari ya Dinyecha. Tunashukuru sana sisi kama wanadinyecha kufika katika maadhimisho haya yaliyoadhimishwa katika kata yetu ya Dinyecha. Kwanza tunafurahi sana kwa sababu maadhimisho haya yamefanyika katika kata yetu, lakini pia hata katika dunia nzima kwamba tunaadhimisha siku ya mwanamke duniani. Katika tunashukuru sana hata kwa walioandaa sherehe hii, wametupatia taulo za kike ambazo zitaweza kuwasaidia watoto wa kike katika shule zetu, kwa sababu kuna baadhi ya watoto wa kike, mimi kama mwalimu wa malezi, hawana uwezo hata kupata hizo taulo. Kwa hiyo kwa msaada huu ambao tumeupata utatusaidia kwa wale watoto ambao hawana uwezo huo, zitaendelea kuwasukuma, kwa sababu wakati mwingine tunajaribu hata kujitoa sisi wenyewe kuwasaidia. Kwa hiyo siku ya leo kwa kutupatia taulo hizi zitaweza kuwasaidia ili waweze kujistiri, ili hata wakiwa katika masomo yao, kwa sababu kuna wakati wakichafuka wanapata hata aibu darasani.
Naitwa Kamila Thomas Mishili, ni kaimu mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii halmashauri ya mji Nanyamba. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kihalmashauri. Kwa namna ya pekee, nina furaha sana kwa sababu tuliweka malengo kama idara kwamba mwaka huu tuadhimishe kwa namna tofauti kidogo, kwamba pamoja na watu kusherehekea, pamoja na watu kujipongeza, lakini pia tuyakumbuke makundi ya watu wengine ambao wanahitaji misaada mbalimbali na mahitaji mbalimbali kutoka kwa jamii. Na leo nafurahi kwa sababu tumeweza kutimiza hayo, kwa sababu tumeweza kuwagusa watoto wanaoishi katika watoto wa makundi maalumu, wa mahitaji maalumu wa shule ya msingi Dinyecha. Tumeweza pia kuligusa kundi la wasichana wa sekondari zote za halmashauri ya mji Nanyamba, na pia tumeweza kujiandalia maandalizi fulani sisi wenyewe, kwa sababu mgonjwa ni mtu yeyote kwa muda wowote, kwa sababu haina muda mrefu mwenzetu mmoja wa idara aliugua akalazwa katika kituo cha afya Dinyecha. Tukagundua kwa kipindi hicho alichokuwa amelazwa pale kuna upungufu wa mashuka. Kwa hiyo na tulipokuwa tunaandaa maandalizi haya ya siku ya wanawake duniani, tukasema ule upungufu tuliouona pale kituo cha afya Dinyecha kwa namna moja au nyingine tukaupunguze. Ndio maana tuliweka malengo makubwa, tukasema tupate michango ya wadau, na kwa namna ya pekee mchango wa mkurugenzi wa halmashauri ya mji Nanyamba kwenye fedha zetu za maendeleo katika idara ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo leo nafurahi yale malengo tuliojiwekea kwamba tuguse, japo hatujaweza kugusa kwa 100%, lakini tuliweka malengo ya kutumia kama shilingi milioni 3.5, tumetumia milioni 2.5. Kwa hiyo tunasema tumeweza kwa asilimia kubwa kufanya yale ambayo tulijipangia sisi kama idara na halmashauri kwa ujumla.